Na mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, bado tupo kwenye transfer window, tupo na Garibu Mzinga. Na Mzinga bwana, taarifa ambayo imechukua tension ya watu wengi sana ya Clatous Chota Chama maestro huyu.
Yeah, taarifa. Ah.
Inasemekana huenda akatua katika klabu ya Azam FC wanalambalamba hawa baada ya kumaliza mkataba wa mwaka mmoja ndani ya Young Africans, mpaka sasa hivi kukiwa hamna mazungumzo ya mkataba mpya. Inatajwa bwana huenda akajiunga na Azam FC.
Yeah. Katika usajili naona vitu vinabadilika, chochote kinaweza kikatokea muda wowote, lakini taarifa ambazo nilizipata mwanzoni kabisa ilikuwa Chama atarudi kwao Zambia.
Kwao Zambia.
Ehe, kwamba atarudi kwao Zambia. Baadaye zikaja taarifa nyingine kwamba ana ofa inaitwaje United Arab Emirates, UI, si ndio?
UE mwenyewe tu.
Ehe, kwamba angeweza kwenda huko, lakini zimekuja taarifa nyingine pia za kuhitajika na Azam. Nadhani kama hii tatik ya kwenda na Azam, bwana, just imagine hilo bomu linalotengenezwa. Nadhani itakuwa ni usajili mzuri sana kwa Azam. Azam ukiangalia msimu huu inapikwa timu ya ushindani, inapikwa timu ya wanaume. Naposema timu ya wanaume namaanisha
Waandamizi.
yes, kuna ile unakuwa na junior players wengi, yani wadogo wadogo wanataka kukua, unajua wana academy kwa wanataka wachezaji wakue, wafanye hivi wafanye hivi, lakini anasema this season tunakwenda na wachezaji kweli, yani tunachukua wachezaji ambao ni tayari proved, wachezaji ambao tayari maturity yao ni kubwa, waje kuipambania timu. Na ukiwa na hizo quality, maana yake una nafasi pia kufanya vizuri katika michuano mikubwa. Sasa miaka ya nyuma utakuta Azam wanaweza akachukua wachezaji wawili, mmoja mwenye hiyo experience, labda Yannick, yuko Yannick peke yake. Ukiangalia waliomzunguka wote unatafuta nani hapa kacheza group stage tena, ushaona auone. Kwa hiyo this time around yanahusishwa majina ambayo yameshawahi kucheza hizi group stage, yameshawahi kufika kwenye mafanikio ya juu ya hii michuano ya CAF. The like of Clatous Chota Chama. Sawa. Chama daraja lake ni kubwa, wala hahitaji maelezo mengi, na Florent Ibenge, sawa, kwa sababu Ibenge alishawahi kuthibitisha kwamba anamhitaji Clatous Chota Chama kwa wakati wa nyuma akiwa RS Berkane, si ndio?
Ndio.
Licha kwamba nafasi yake ilikuwa ngumu kule, lakini tunafahamu kwamba mpira wa kule na mpira wetu ni vitu tofauti, yaani kuna vitu vingi sana vinakenzana. So kwa Chama kuto kufanya vizuri ndani ya mataifa yale haimaanishi kwamba hawezi kuja kufanya vizuri akiwa na Azam. Wachezaji wengi wa Zambia, Afrika Kaskazini sio soko lao, sio sehemu ambao wanafanana nao mpira, na ndio maana wengi wanashindwa wanarudi. The like of huyu Kelvin Mubanga Kampamba alienda Libya na wenyewe kachemka, anarudi nyumbani. Leo tunapozungumza kuna mchezaji ingawaje sio Mzambia moja kwa moja, ni Mkongomani Mzambia, mtu kama Walter Bwalya alicheza Ahli, alicheza Guna, amecheza sasa hivi yuko huko Arabuni tena, inaonekana kama mambo yanakuwa magumu hata kurudi nyumbani. Mtu kama Idris Mbombo Ilunga alicheza Guna pia, mazingira yakawa magumu pia, akawa amerudi Azam FC kwa maana kurudi huku nyumbani. Kwa hiyo unakuta soko la wachezaji wengi wa Kizambia na Afrika Kaskazini wengi kama sio linafanana nalo. Kwa hiyo wao wana soko lao sehemu nyingine, hususan hizi Anglophone countries. Hili ndio eneo lao la uchezaji. Sasa kwa Clatous Chota Chama kwenda Azam, kwa experience ambayo yuko nayo na ushindani ambao upo katika ligi, unaona kabisa ni good project ambayo inaweza kuivusha Azam kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Unahitaji kuwa na maturity za namna hii, wachezaji wenye uzoefu mkubwa mpaka unamwagika wa aina hii katika kikosi, ili timu iweze kufanya vizuri.
Chama ni mchezaji amefanya mambo mengi sana kwenye ligi ya Tanzania. Anakwenda klabu ambayo kidogo haina tunasema ile pressure ambayo ipo nayo Simba, yuko nayo Yanga.
Yeah.
Unadhani anaweza kwenda kutoa ubora ule ule ambao yuko nao? Kwa sababu huku labda kulikuwa na kitu ambacho kinampush nyuma yake.
Yeah. Of course ni hoja ya swali lako lina hoja. Simba na Yanga kuna utofauti wa pressure kuwa kubwa, lakini demand ya Azam ni ipi? Ushaona? Ile ni timu ambayo ina demand kubwa na wanafahamu, yani Chama mwenyewe anajijua daraja lake kwamba daraja langu mimi sio la kubweteka, Wala sihitaji pressure shabiki nje. Mimi daraja langu ni la kuwa top tu kila msimu unaoenda. Kwa hiyo lazima ajitoe. Kwa mfano, naweza kukwambia Faisal Salum akiwa Azam ndo kaperform zaidi kuliko sehemu zote ambazo kapita. Sawa? Kwa maana ya namba zimekuwa bora zaidi akiwa ndani ya Azam. Leo hii Faisal ni lulu, anazungumzwa kila sehemu kwa sababu akiwa Azam. Lakini ametoka kwenye timu zenye pressure zaidi ikiwemo Young Africans. Pressure yake ni kubwa kabisa, lakini hakuperform kwenye daraja ambalo akaperform Azam. Sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu Faisal anajua kwamba kila season mimi natakiwa kuwa top 2. Ushanielewa? Kwa hiyo Chama hawezi kwenda Azam akaenda kucheza chini ya kiwango kwa sababu hakuna pressure. Hapana, anajua daraja lake ni lipi. Kwa hiyo determination hiyo ya mchezaji kujua inabidi uperform tu. Zipo timu nyingi ambazo zimesajili wachezaji na wala hizo timu hazina nguvu ya mashabiki na ndo wanafanya vizuri kuliko wengine. The like of Pyramids. Pyramids ina shabiki ile kwa haraka haraka.
Hapana.
Uone shabiki wake Pyramids ni nani, lakini ndo mabingwa Afrika. Kwa sababu wachezaji ambao wamesajiliwa ni wa daraja la kuamini sisi tunatakiwa tu kuwa top.
Sahihi.
Demand ya klabu ni kubwa. Umeelewa? Klabu imetusajili sisi ili ifanye kitu fulani. Kwa hiyo wenyewe wachezaji wanajimotivate kutokana na quality ambayo wako nayo. Ndio the like of hawa kina Chama. Chama akiwa Simba kacheza mpira mkubwa sana tofauti na alivyokuwa Young Africans. Si ndio? Lakini Yanga haina pressure. Sina pressure.
Ndio.
Lakini mbona kucheza daraja la Simba? Kwa sababu kuna vitu tu havikwenda sawa. Sawa. Anakwenda Azam sehemu ambayo anaamini daraja lake linatakiwa kuwa lipi. Kwa hiyo mimi naamini determination ya hawa wachezaji wakubwa inakwenda kusaidia project ya Azam na naamini inakwenda kufanya vizuri. Sio huyu tu, au wote akina Himid Mao, Mkami, akina Aishi Manula ni wachezaji ambao daraja lao wanalijua. Yaani hawahitaji motivation ya shabiki juu.
Azam ya msimu huu ni kama inakuwa na viongozi wengi. Yaani kwenye misimu hiyo unakuta labda Lusajo ndio anaongoza hao wengine, lakini sasa hivi
Pambania timu, watu ambao wanakwenda kuongeza ubora. Azam tayari wana quality. Yaani timu yao ni bora. Kwa hiyo wanaenda kuongeza ubora zaidi kwenye timu. Sasa hizi experience ndio kitu ambacho unakitafuta maybe. Azam haina profile kubwa katika michuano ya kimataifa ya CHAN. Lakini una idadi ya wachezaji ambao wana hiyo profile ya hiyo michuano mikubwa kama ya CAF, si ndio? Ukishakuwa na kaliba ya aina hiyo ya watu, maana yake wataipeleka timu katika hiyo stage kwa sababu wao ni waongoza njia. Wanajua namna ya kufika katika hizo level. So kuwa na hawa kina Aishi na wengi hapa tumetaja tu hawa, lakini wapo nyota wengi ambao wanahusishwa na Azam na wana daraja kubwa. Na ukiangalia msimu huu uone wale nyota wa kiproject project wale sio nataka kumsajili nani, sio kinda gani atoke wapi atoke. Ni nyota ambao wanaamini tukiwasajili weka tuweke. Tukika pale wanaweza kubatu na hizi timu. Na ligi imekuwa na ushindani. Azam wanapewa wake up call na Black Stars. Kwa Simba na Yanga maybe ni kitu ambacho amekizoea tu kuona wale nafasi ya kwanza na ya pili, lakini kuna mtu amekuja anaitwa Black Stars, kampa wake up call msimu uliopita, kamwambia kijana, niko nyuma yako hapa na call it kama yako yako nakuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawafanya Azam waone lazima tuongeze quality. Kwa hiyo unafikiria nje ya box, ndio unafikiria kuleta hizi quality ambazo tayari zimesha prove. Sawa?
Ndio.
Ili timu iweze kufanya vizuri. Lakini upande wa pili, timu haijawahi kufika kwenye group stage, sehemu ambayo tayari kwa daraja lake tunaweza kumpima amefanikiwa, ni hatua ya makundi. Kwa hiyo unafikaje hatua ya makundi? Leta rasilimali zenye kusawili na mazingira ya kufika kwenye group stage.
Ndio.
Yeah.
Nikushukuru sana bwana.
Na asante sana.
Bwana mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, mpaka kufikia hapa kwenye transfer window hatuna la ziada. Tulikuwa tunamtazama mchezaji Clatous Chota Chama ambaye inatajwa huenda akatua katika viunga vya Azam FC wana lambalamba. Mpaka wakati mwingine tena hapa hapa tutakutana Spoga TV. Kama unavyoona studio kubwa kabisa, unajisikiaje?
Naisikia vizuri alhamdulillah. Studio kubwa nzuri sana. Ya kileo naona light, full light. Nilikuwa naangalia pale B4, muonekano ni mzuri, mwanga wa kutosha ndani. Yes, street verified. Much appreciation Street Hub verified.
Bana.
Much appreciation to Lusajo kwa.